Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV? Sisi ni Baharia TV, kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Hasa migogoro imekuwa ni mingi sana kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, huku asilimia kubwa ya walio wengi wakiamini kwamba chama hicho kimekuwa kikificha baadhi ya mambo ambayo yamekuwa yakiendelea, kwa sababu kumekuwa na migogoro ambayo inapelekea wanachama wengi kuweza kukihama chama hicho na kuibukia kwenye vyama vingine vya siasa. Sasa moja kati ya sababu kubwa ni pamoja na pale ambapo imekuwa ikionekana kwamba mchungaji Peter Msigwa alikuwa na changamoto kupitia kwake Mbowe, ambaye pia aliweza kuhama chama hicho na kwenda kwa wahasimu wao CCM ambao wamekuwa wakipigania ama wakizungumza nao kwa mara nyingi sana. Sasa basi, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoa wa Kigoma Rajabu Mfaume amegomewa na mwenyekiti wa wilaya Majimbo kwenye ajenda ya kupinga maamuzi ya kanda magharibi kuhusu kuthibitishwa kwa katibu wa chama hicho mkoa wa Kigoma kwa mujibu wa katiba ya Chadema. Tukio hilo limetokea hapo siku ya jana Julai 18, 2024 kwenye kikao cha baraza la mashauriano la Chadema hicho ilichofanyika katika ukumbi wa Anglikana mjini Kasulu mkoani Kigoma. Licha ya mwenyekiti hao kutoa ushauri, lakini mwenyekiti Bujoro aliendelea na msimamo wake wa kupinga kuthibitishwa kwa katibu huyo wa mkoa ambaye vikao vya ndani ya magharibi vilimpitisha. Baadhi ya mwenyekiti wa majimbo ya wilaya za mkoa wa Kigoma wakiongea kwa nyakati tofauti na Jambo Online TV wameeleza kuwa huenda mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Kigoma akawa na ajenda yake nyuma ya pazia, ikiwemo kutumika kiuhujumu kiuchumi chama hicho kuelekea chaguzi za serikali ya mitaa ambaye mwaka huu na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Hata hivyo, msimamo wa wenyeviti wa wilaya na majimbo mkoa wa Kigoma wamesema watasimama na maamuzi ya kamati tendaji ya kanda ya magharibi na wataendelea kumtambua Bwana Alphonse Chuzura kuwa katibu wa Chadema mkoa wa Kigoma. Sasa hayo ndio ambayo yalikuwa yamejiri mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na changamoto sana kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, asilimia kubwa ikionekana kumekuwa na ugogoro ambao imekuwa ikishindwa kueleweka ni kwa namna gani chama hiki kimekuwa kikiendelea pia kuweza kuonekana kwamba kumekuwa na changamoto sana kupitia chama cha Chadema. Sasa mmoja kati ya watu waliweza kutoa maoni yao akasema kwamba huenda mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Kigoma akawa na ajenda yake nyuma ya pazia, ikiwemo kutumika kuhujumu chama hicho. Hiyo ndio ambayo nimeinoti mimi kwa sababu Chadema ni chama ambacho ni kikubwa. Kwanza ni chama ambacho kinahitaji kuweza kuwa na misingi yake ambayo imekuwa ikiendelea sambamba na tofauti na vile ambavyo asilimia kubwa ya walio wengi wamekuwa wakishindwa kuweza kukielewa chama hichi kwa kile ambacho kinasadikika kwamba kuna migogoro na mivutano mingi kupitia chama hiki, na wakieleza kwamba huenda ikawa kuna sintofahamu. Mwingine akasema achana na hawa hawa ni tu itoshe kusema hivyo. Mwingine akasema Msigwa ana hoja asikilizwe. Mwingine akasema kwamba hawa jamaa wa chama hiki kama ukikaa vizuri ukiwasikiliza utagundua inatakiwa mkemia mkuu wa serikali, Wizara ya Afya kuwachukulia sampuli ya mkojo na choo kubwa wote wa viongozi wa chama hicho. Kwa hiyo hayo ndiyo mambo ambayo yamekuwa yakiendelea kutokea siku hadi siku kupitia chama cha Chadema, na walio wengi wakisema kwamba kumekuwa na migogoro ambayo imeendelea kuibuka siku hadi siku. Na moja kati ya watu ambao wamezungumza kwamba migogoro kupitia chama cha Chadema ni pamoja na Mchungaji Peter Msigwa ambaye yeye amesema kwamba kumekuwa na migogoro ambayo imekuwa ikizoofisha chama hicho cha Chadema na kimekuwa kikishindwa kuendelea na demokrasia ambayo wao kama wao wamekuwa wakihitaji kuweza kuiona demokrasia kupitia chama hicho, lakini kumekuwa na migogoro ya chini chini kwenye baadhi ya viongozi ambao wamekuwa wakiendelea kuwepo kupitia chama hicho cha Chadema. Na ukitazama Chadema pia imekuwa ikionekana kwamba migogoro ile ya chini chini imekuwa ikipelekea wanachama wengi kuweza kukihama chama hicho na kukimbilia vyama vingine vya upinzani ambavyo Chadema imekuwa ni kama daraja la kuweza kupita asilimia kubwa ya walio wengi kwa ajili ya kuweza kukijifunza ama kukinoa chama hicho. Sasa basi, Hivi karibuni pia chama cha Chadema kimekuwa kiendelea kukumbwa na maswahibu ya wanachama wake kuweza kuondoka, hususani kwenye upande wa kule Lindi ambapo waliondoka takribani ya wanachama 45. Lakini kwa upande wa Iringa, Sugu ambaye ni mwenyekiti wa chama cha Chadema kanda ya Nyasa aliweza kusema kwamba mimi nimewapokea takribani ya wanachama zaidi ya 12 ambao wamejiunga na Chadema kuanzia pale kwenye kanda ya Nyasa upande wa Iringa kule. Lakini pia takribani ya watu ama wanachama 800 wa chama cha Chadema ambao wakiongozwa na Kambaya waliweza kuondoka kupitia chama hicho na kuweza kujiunga na chama cha CCM, huku akiendelea kuamini kwamba Chadema basi kimekuwa kina changamoto mbalimbali ambazo zimekuwa zikiendelea kutokea. Hivyo hivyo mara baada ya kuweza kusimama kwa mchungaji Peter Msigwa pale Kawe, wakati akiwa umeandaliwa mkutano wa kisiasa ambao ulikuwa unafanyika pale Kawe na katibu mwenezi, aliweza kuzungumzia kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiwanyima usingizi chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kwamba kumekuwa na changamoto hapa katikati na kumekuwa na fedha ambazo zimekuwa zikiingia. Na hii kumbuka kwamba Tundu Antipas Lissu ambaye ni makamu mwenyekiti wa chama hicho aliweza kueleza na kusema kwamba huenda kumekuwa na tija ama kumekuwa na sababu kubwa ambayo inapelekea asilimia kubwa ya walio wengi kushindwa kukielewa hicho chama kuhusiana na yale madhaifu na mapungufu ya chama hicho kwenye baadhi ya uongozi. Na mwishowe akasema kwamba hicho chama basi kimekuwa kikipelekea kuona kwamba kumekuwa na hitilafu katika baadhi ya maeneo ambayo asilimia kubwa kumekuwa kukionekana kuna hitilafu kadha wa kadha. Kwa hiyo hayo ni maneno ambayo asilimia kubwa ya walio wengi walikuwa wanaendelea kukizungumzia Chadema na wakisema kwamba kimekuwa ni chama ambacho kimekuwa kienda na matukio. Tukio hili likitoka basi hili linaibuka hili. Tukio hili likitoka basi wanaibuka nalo hili. Na hili likitoka basi linaibuka hili. Hayo ndiyo mambo ambayo asilimia kubwa ya walio wengi wameona kwamba Chadema haina hoja ya kuweza kukaa na kuweza kuzungumza na baadhi ya wanachama wao, huku wanachama kama wanachama wakiendelea pia kulaluana. Mimi naitwa Ezekia Mtewele kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Na kuachia video hii utazame hapa namna ambavyo wamekuwa wakiongea hawa viongozi na wenye viti wa chama hicho. Usisahau kusubscribe.
Kinahujumiwa. Aidha kuna mpango wa CCM ndani hawa viongozi wanaratibu hili jambo au vinginevyo.
Kwa majina naitwa Adija Ramadhani, ni mwenyekiti wa baraza la kina mama mkoa wa Kigoma. Hata mimi hili limenikasirisha kwa sababu hapa kuna makundi. Ina maana tumeitishwa kwa baraza la uongozi na mkoa, lakini ndani yake ilikuwa na sababu maalumu. Kwa sababu kwanza hauwezi kikatiba, hauwezi kuambatanisha vikao viwili kwa siku moja. Ni jambo usiwezekana. Na mapema nilimwambia mwenyekiti wa mkoa, mwenyekiti, ili hapa tuliangalie kwa macho mawili, kwa sababu kwanza wewe kwenye uthibitisho kanda ulikuwepo na ulishindwaje? Mlikuwa watu wangapi kanda? Kwa nini mlishindwa kulizuia hili? Na hili hapa hata wewe umelisababisha kwa sababu unaliongoza. Kwa sababu hii, kwa hali hii, mimi sihusiki na lolote lile kwa hili hapa, nalikataa. Mpaka tufuate katiba jinsi ilivyo. Kama katiba tuifunikeni, tuanze kila mtu kivyake. Haya, nilikuwa naomba kwa hili hapa, tunakwenda kuvunja chama. Tunajua tunaenda kutengeneza, lakini tunakwenda kuvunja chama. Naomba waheshimiwa wa kanda au taifa mje mlimalize hili haraka sana.
Kwa majina naitwa Madugu Alois. Mie ndio mwenyekiti wa baraza la vijana wilaya ya Kigoma. Kimsingi jambo ambalo limefanyika ni ukiukwaji wa katiba, na niseme kitu kimoja, mwenyekiti inawezekana anatumika vibaya kwa kauli aliyotoa mbele ya baraza la mashauriano, kwa sababu moja ya jambo ambalo linatusikitisha, mwenyekiti amekuwa akitoa ushirikiano yeye mwenyewe kuonyesha na akitoa ushahidi mbele ya baadhi ya viongozi kwamba katibu wake aliyechaguliwa na wananchi kwa kura nyingi hampi ushirikiano, hasa baada ya kuchaguliwa. Sasa leo tunaona kama maigizo kuona kwamba leo anamuunga mkono. Ni jambo ambalo ni la kusikitisha, kwa sababu ngazi ya juu ambayo ni ya kanda ya kutoa maamuzi ilifuatilia taarifa moja baada ya nyingine na ikathibitisha kwamba ni kweli katibu aliyechaguliwa hakuwa anatenda kazi halali za chama. Sasa mtu huyu anawezaje akaingia kwenye nafasi za uongozi? Ndio maana walimtengua. Kwa hoja hiyo, sisi kama vijana na tunatoa tamko kwamba hatumuungi mkono na hatukubaliani na maamuzi ya mwenyekiti aliyoyatoa kwamba yeye anambariki katibu aliyekuwa ametenguliwa Katika nafasi hiyo tunamuunga mkono yule aliyekuwa amependekezwa na kamati tendaji ya kanda. Huyo ndio katibu halali na ndo ambaye inawezekana hata hakutumia vigezo vya rushwa katika kupata mamlaka yake. Asante.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.